Oi, tunafahamu kwamba CEO wa WCB Bwana Diamond Platnumz yuko nchini Marekani kwa ajili ya show mbalimbali kupitia albamu yake ya A Boy from Tandale ambayo alilaunch out nchini Kenya. Sio kesi ni kwamba kupitia Instagram page yake masaa machache ama sekunde chache zilizopita, Bwana Diamond Platnumz ameamua kumpost mtoto wake wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Princess Tiffah katika mtandao wa Instagram. Sio kesi ni kwamba ile caption aliyoipost baada ya kupost video ya mtoto wake akiwa kitandani amevalia gauni nzuri lenye rangi ya pink linakuvutia sana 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 sana, akamaliza na caption nzuri ambayo inafurahisha na kila baba mwenye mtoto anastahili kuipost kama Diamond Platnumz yeye alivyofanya. Bwana Diamond Platnumz aliandika kitu kinachosema hivi: "My Miss World, most followed kid in the world", afu akamtag Princess Tiffah akimaanisha mrembo wake wa dunia, alafu akaandika kwamba ni mtoto mwenye follower wengi duniani, ni miongoni mwa watoto wenye follower wengi duniani, alafu akamaliza na kumtagi Princess Tiffah, yani akimaanisha kwamba Princess Tiffah yeye ni miongoni mwa watoto duniani wenye followers wengi. So kesi ni kwamba Bwana Diamond Platnumz bado anaendelea kuwepo katika quarrels na baby mama wake ambayo ni Zari the Boss Lady, lakini utofauti wao wenyewe hawajakwenda kuongelea kabisa, bali tunaona hawasapotiani katika kazi. Lakini pia tunakumbuka jana ujuzi Bwana Diamond Platnumz yeye alipata ajali ndogo kule nchini Marekani baada ya gari alilokuwa akisafiria kutoka kwenye show kurudi sehemu ya mapumziko lilipata ajali kidogo, lakini Bwana Diamond Platnumz anaendelea vizuri. I go by the name of Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV, na kusi usiache kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe, kisha unamaliza na kuwasha notification bell kwa ajili ya kwanza kupata habari. Hii ni Hot Chamber TV. I sign out. Nice weekend.